Nisamehe mke wangu Isha Mashauzi ni maneno ya Mabango, mpenzi wa Isha Mashauzi ambaye ameonyesha dhahiri kuweza kuhitaji penzi la mwanadada huyo ambaye ni mwimbaji wa taarabu, baada ya wawili hao kuweza kutofautiana, lakini baadaye kila mmoja kutengana kutokana na sababu ambazo zinaelezwa kwamba Mabango ambaye ni mpenzi wake Isha Mashauzi ndiye ilikuwa chanzo huku Mabango akiwa anamuomba aweze kumsamehe kwa kuwa hatarudia tena na anajuta kufanya makosa hayo. Mabango aliweza kukiri kwamba yeye ndiye mara zote alikuwa akimkosea mpenzi wake huyo, ila kwa sasa hawezi kumkosea tena kwa kuwa ameshajifunza makubwa, anamhitaji sana. Lakini kwa mujibu wa Mabango anadai kwamba yeye kwa sasa kitu pekee ambacho analilia, alilii mapenzi, ila anacholilia analilia mke wake ambaye amemzoea kwa vile ambavyo alikuwa anavifanya. Kwa upande wake Isha Mashauzi anadai kwamba kitu pekee ambacho anakikumbuka kwa Mabango ni ucheshi wake, ambapo alikuwa ni mcheshi sana. Kwa maelezo ambayo anadai kwamba Mabango na Isha Mashauzi waliweza kutengana baada ya Isha Mashauzi kuziona message na picha kwenye simu ya Mabango ambazo alizihisi ni za mwanamke mwingine, na baadaye kuweza kutengana, kuhisi kwamba hawawezi kuwa tena pamoja. Lakini safari hii Mabango ameweza kupiga mpaka magoti ili kuweze kumsamehe, lakini msamaha huo mpaka sasa kwa Isha Mashauzi haujaweza kupokelewa. Labda afikirie next time, pengine anaweza akasamehewa. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa wakati wote mastori haya.